Wakati Tanzania inasumbuliwa pengine na uwepo wa kuwa na ujambazi kutokana na silaha mbalimbali kuzagaa, ni agizo ambalo lilitolewa na wakati huo aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wa Tanzania hayati Mzee Mrema kwamba yeyote yule mwenye silaha ajisalimishe na hatochukuliwa hatua zozote, atasamehewa kama akisalimisha silaha zote. Walijisalimisha wahalifu wengi na kusalimisha silaha zao, na miongoni mwa wahalifu ambao waliguswa na agizo la Mzee Mrema wakati ule ni jambazi ambaye alikuwa anaitwa Athmani Ali, lakini jina lake halisi ni Martin Kimanga. Tunaye hapa Martin Filipo Kimanga, tunaye hapa msibani kwa hayati Mrema, anatupa kidogo story ama hadithi ambayo inatuelezea utukufu uliotukuka wa hayati Mzee Mrema. Story inaanzia miaka ya 90, agizo la waziri wa mambo ya ndani, ikawaje mpaka ukawiwa kwenda kusalimisha silaha yako mara baada ya agizo la Mzee Mrema hayati?
Mimi nilikuwa nafanya uhalifu. Nishakuwa kwenye magereza, nishapelekwa kwenye makambi za wahalifu sugu. Mike wakati baba wa taifa alikuwa na kambi tatu. Kambi moja ilikuwa ni Morogoro, Mbigili, Mgomba, mwingine ilikuwa Songwe Mbeya, ingine ilikuwa Kitengule. Mwisa pale kulikuwa na kambi. Kwa hiyo nishapelekwa kote hizo kambi, mimi nilikuwa natoroka kule. Sasa mwaka 79 mwanamke nilikuwa naishi naye akanishauri kuacha. Ananiambia sasa askofu, ushafanya kila kitu lakini huna chochote. Bado ni rofa kabisa, hela zote ulikuwa unachezea. Sasa una faida gani? Si uache tu. Sasa kama unatoa sasa hivi unaweza ukauliwa baadaye ukaacha watu familia yako ikateseka. Basi nikaamua kuacha mwaka 79, nikaamua kuokoka. Nimeokoka tarehe 1 mwezi wa 11 mwezi wa kwanza mwaka 89, Tanzania Assemblies of God Kigogo. Kwa mchungaji wa.
Kwa baada ya kuokoka sasa ndo ukasikia agizo la waziri wa mambo ya ndani hayati Mrema.
Baada ya kuokoka, maaskari wengine wale sio mlifu wakana nisumbua sumbua, wakiniona nikiwa na hela wanajua labda mimi nafanya uhalifu, jamani mimi nimeacha na nini na nini. Nikaenda kule na unajua wakaana niacha. Mwaka 90 wazee wa Mungu nikatangaza, jamani mimi natangaza kwamba kuna wapo wanafanya uhalifu. Sasa tutapofanya operation tutapokuta zile silaha nazo, atapata matatizo. Kama silaha nazo arudishe, aje akabidhi silaha, aje anikabidhi silaha ofisini kwangu. Na najua kuna wapo wameshaacha ujambazi lakini silaha bado wanazo. Walete. Hata walete zile silaha wakabidhi, hawatafanya jambo lolote, mimi nitawaachia tu. Hata sumbulia chochote, walete hizo silaha. Kwa kweli mimi nikaguswa. Mimi nikaguswa hiyo.
Mara baada ya kukabidhi silaha kwa hayati Mrema aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wakati huo, ikawaje mpaka mkaendelea kuwa marafiki? Kwa sababu kwenye stori zako uliniambia kwamba hapa nyumbani kwa Mzee Mrema ambapo msiba huko ulikuwa ukija mara kwa mara na mlikuwa mkija mkizungumza, na hata Sinza pia kule ambapo alikuwa anakaa ulikuwa unawahi kwenda. Kwa nini mlikuwa marafiki mara baada ya wewe sasa kukabidhi silaha? Urafiki wenu ulichangizwa na nini?
Baada ya kuacha zile silaha, baada ya kunipa 60,000 kwenda kuchukua silaha kwenye makaburi, maana sasa nilikuwa nafika kwenye makaburi. Baadaye wakakaa kunihoji kwamba unafanya biashara gani? Nikamwambia sina biashara yote, mimi sikusoma shule, nikataa kusoma, mimi nilikuwa najua uhalifu kwamba ni kazi. Lakini baadaye nikagundua kwamba kumbe uhalifu ni kosa. Kwa hiyo nimeamua kuacha, nimeokoka sasa, nimeacha. Lakini silaha zile ziko nazo zinaweza baadaye nikaingia tamaa, wakaja watu wakanani wakaenda kufanya uhalifu, bado itakuwa bado nahusika. Kwa hiyo ndio nikaamua nije nitoe taarifa hizi, nizete silaha. Basi akaniambia sasa utakuwa biashara, nikamwambia sina biashara yoyote. Kwa hiyo Mrema akaniambia, nikamwambia biashara nitaweza kuiweza, naweza ni kuuza mtumba. Kwa hiyo akamuita wakati yule kijana Bukuku ndo alikuwa sekretari wake, ambaye kijana wa Mbeya. Akamuita mhasibu, akanipa 340,000 kwamba nianze kufanya biashara.
Kwa haraka ya mtazamaji aelewe kwamba huyu ambaye tunazungumza naye hapa mara baada ya kuacha kazi ya ujambazi na kurudisha silaha mara baada ya agizo la hayati Mrema akiwa waziri wa mambo ya ndani, alipewa pia mtaji na Mrema kwa maana ya kwamba 310,000 miaka ya 90, 340,000 miaka hiyo ya 90 ili kufanya biashara ya mtumba.
340,000
Kwa hiyo ndo hapo urafiki wenu ukaanzia.
ndio kaanza urafiki pale.
Mara ya mwisho kuzungumza naye mlizungumza nini?
Ni mwezi nafikiri miezi miwili iliyopita, baada ya kuoa. Mimi nikampigia nikampongeza. Nilivyompongeza akaniambia bwana basi nitakuja uje unitembelee. Nikamwambia basi nitakuja uwezo wangu. Kwa hiyo nilikuwa najiandaa kuja. Sasa leo niko kwenye huduma na kijana wangu, nikamwambia Mrema aliniambia niende nimtembelee, ana mke. Sasa nataka ambia, je, wewe una usafiri nataka unipeleke? Ananiambia baba una taarifa ya mzazi, mbona Mrema ameshafariki? Amefariki. Kwa kweli nilichanganyikiwa. Mpaka ilibidi nitoke nje pale. Nilipotoka nje mimi nikaamua hata lama niende kwa kweli nihakikishe kweli kweli kitu. Kwa kweli yani basi nikapanda basi Nikafika Nyuki hapo, nikapanda basi nikashuka hapo, vijana wa pikipiki pale, nikamwambia nakwenda kwa Mrema 1500, nikamwambia mimi na 1000, nikamwambia twende. Vipi? Nikamwambia kwa sababu kweli nimepita nimeona magari pale asubuhi, nikamwambia mimi taarifa nimeambiwa leo kuna mpango, amenipigia simu, ameniambia mjomba, rafiki yako amefariki Mrema, una taarifa? Nikamwambia ndio nimepata taarifa, ndio naenda kwake.